Mtazamaji wa Wasafi Digital, karibu sana katika W Sport ya Wasafi. Kama ilivyo kawaida, heavyweight on the seat, heavyweight on the mic, Jackson Msabaha. Niko na George Job, mchambuzi nguli kabisa wa masuala ya soka, na leo tunataka tukupitishe kwenye kuichambua ama kuitazama jezi ya Dar Young Africans ambayo imezinduliwa, iko madukani na inauzwa kwa ajili ya msimu unaokuja. So karibu sana, tuianze safari ya kupitia jezi ya Dar Young Africans. Baba George, vipi?
Salama.
Uko poa?
Alhamdulillah.
Sawa. Tuanze kwenye mtazamo wa kibiashara. Ilikuwa perfect target kutoa jezi kwa wakati huu kwa Dar Young Africans?
Yeah, ni perfect timing kwa sababu kabla ya kuelekea kwenye siku ya mwananchi ilitakiwa jezi mpya ziwe tayari, ziko sokoni. Nadhani ni perfect timing.
Okay. Jezi zenyewe sasa zimekuwa zikizua gumzo. Kuna utani wa jadi kati ya Simba na Yanga, lazima ushindani huo uwepo, lakini pia ushindani huo unachangia ama unachagiza biashara. Wewe mtazamo wako, umezionaje jezi?
Ziko vizuri. Mimi nimependa the concepts ya jezi zote tatu. Kwa hiyo mengine yanatokana na chaguo la mtu mwenyewe kwamba ipi umeiona vipi, umefanya, lakini mimi nimepongeza concept ya jezi zote tatu. The concept iko very perfect. Kuanzia ile ambayo inaelezea matawi ambayo ni away kit, kuanzia ile ambayo ina monumentum za sehemu mbalimbali ambayo ndo home, na kuja kwenye ile ambayo iko na majina ya legendaries wa club pia. Kwa hiyo kwangu mimi the concept ya jezi zote tatu, concept ni nzuri.
Tuanze kwenye concept ya connection. Unaionaje? Mbona kama kawaida ama kuna watu tena wanauliza kama imekopiwa na kupestiwa? Napoli washawahi kuwa wamevaa jezi kama ile
Kila mtu atazungumza kwa sababu nimeona mambo mengi. Mwingine anazungumza Napoli, mwingine anazungumza Manchester City last season, mwingine anazungumza Wolverhampton, mwingine anazungumza, kila mtu atazungumza vile ambavyo anaweza. Lakini to be honest hakuna kitu ambacho kinaweza kikawa kipya. Kwa hiyo kuna wakati kila kitu kitakuja. For instance, sasa tuseme labda Simba bado hajatoa jezi. Wakitoa jezi yao utaona utaletewa mpaka mfananio wa jezi ambayo labda Simba utaambiwa labda amekopi huku, amefanya hivi, amefanya hivi na vitu kama hivyo. Hata lilivyotangazwa kombe jipya la Premier League pia tuliletewa mfano wa namna ambavyo vimefananishwa. Kwa hiyo kila kitu kinaletewa mfananisho wake kwa namna ambayo kila mmoja anaona, lakini the concept imeeleza kila kitu. Kwa hiyo kitu ambacho nimekipenda kutoka kwao ni kwamba sasa hivi jezi zao zinakuwa na concept. Kwamba kwa nini imekuwa hivi. Tulikuwa na mbunifu aliyebuni jezi hizi, Sheria Ngowi, leo amezungumza kuanzia jezi ya msimu uliopita concept yake ilikuwa ni nini? Jezi za msimu huu concept yake ni nini? Nitakukumbusha kama misimu mitatu nadhani nyuma, Man United walikuwa na jezi ambayo chini ilikuwa na kama mistari meusi, ina nyekundu na mistari meusi hivi chini, ambayo ilikuwa inapanda inaishia kama kwenye kiuno hivi. Kulikuwa na concept ya ile. Concept yake ilikuwa ni railway. Sio, umeelewa? United imekuwa established, historia yake ukifuatilia nyuma imeanzia huko kwenye masuala ya railway. Kwa concept ya ile ilikuwa ni hivyo. Kwa hata hizi zingine zote kila jezi inakuwa na concept yake. Kwa mimi ninachokipenda sasa hivi jezi zetu tumeanza kuweka concept ndani ya jezi. Sio tu kwa sababu rangi ni njano, kijani, unaambatanisha tu rangi unaweka, the jezi is quite plain, ndio kitu ambacho kimekuwa tofauti. Kwa natamani na vilabu vingine viwe na concept ya jezi kwamba jezi yako inaashiria nini au inazungumza nini kuhusiana na klabu yako au whatever kile ambacho umeamua kukirepresent ndani ya jezi. The concept is right. Kwa hiyo sasa masuala designing ni mengine. Watu wanatakiwa kuelewa concept na designing ni vitu viwili tofauti. Concept ni kile ambacho kinaelezewa ndani ya jezi. Kwa mfano umevaa jezi ya Chelsea, ukitaka kutafuta hapo kunaweza kuwa kuna concept ya kwa nini imekuwa katika muundo huo. So concept inaeleza kitu gani? Designing ni ule mkato tu, jezi yenyewe imekaaje katika mkato wake ukoje. Hiyo ni vitu vingine sasa. Yes, color sijui nini, hiyo ni designing, ni vitu vingine. So mimi I'm talking about the concept. Concept ni sahihi katika jezi zote tatu. Concept iko poa. Sasa kuja kwenye mkato wa jezi hapo sasa inategemea na jicho la mtu mwenyewe, ameionaje mkato wake, ameupendaje au hajaupenda na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi binafsi nimevutiwa nazo. Changamoto kubwa au watu wengi wamekuwa wanazungumzia kuhusiana na jezi ya home ile ambayo ndio ya kijani.
ambayo yenye concept ya majengo.
Yeah, ina concept ya majengo, naona kuna Nyerere Square, kuna ile askari wa posta, kuna soko la Kariakoo, kuna na sheria imefafanua kwa nini concept ile. Imezungumzia vitu vingi ambavyo vinagusia nchi kwa ujumla. Kwa hiyo unaweza kila mtu sehemu nyingi nyingi ambazo zinapatikana katika Tanzania nzima ziko ndani ya ndani ya jezi moja. That's the concept. Kama vile ambavyo timu yenyewe inajiita ni timu ya wananchi. Kwa hiyo lazima waguse concept ambazo zinaweza zikawa zinaelezea taifa kwa ujumla au na wananchi wake kwa ujumla.
Concept ya hiyo jezi ya home ambayo ni ya kijani yenye majengo, watu wanasema concept ni nzuri, lakini namna ambavyo ilivyo muonekano wake kama haujavutia hivi. Kwako wewe imekaje?
Changamoto iko hivi, hata msimu uliopita jezi iliyopendwa zaidi ilikuwa ni ya njano. Umeelewa? Kuna tofauti in colors. Jezi ya kijani au rangi ya kijani sio bright color. Yellow ni bright. Yani inaweza ikawa ina mng'ao au ina muonekano, yani ukiona ina kitu inakushtua. Yellow iko ni rangi fulani ya different.
Ina create attention
Yes, ina create attention fulani. Kijani ni rangi ambayo imepoa. Kwa kama imepoa, mara nyingine huwa haitaki uweke vitu vingi. Ukiweka vitu vingi inakuwa yes, ina kudistract katika mambo mengine.
na kudistract.
So labda wao wameona vile vitu ni vingi ambavyo vimekaa pale, ndio maana kimuonekano inakuwa watu wanaona kama sio nzuri sana kama hizi zingine mbili. Kwa hiyo ukiangalia ile ya njano, rangi yenyewe tu njano ni attractive, alafu imeongezewa green ambayo ina match. Kwa hiyo na zile small points na nini, watu wanaona okay, ni kitu fulani ambacho kina. Alafu black ni tunasema ni secondary color. Kwa sababu kuna jezi, kuna rangi mbili ambazo ukizikosea kutengeneza tunasema ni wewe basi tutakuwa na shida. Nyeusi na nyeupe. Yaani hizo ni rangi ambazo hauhitaji hata kuweka vitu vingi. You just have to put a very simple idea na kila kitu kimekamilika. Na umeona black iko na very simple concept kuliko zote tatu. Na ndio imeonekana kuwa attractive kuliko nyingine kwa sababu ya rangi yenyewe black. Chukua concept ya kwenye black color iweke kwenye green, bado isingefaa. Si umeelewa? Kwa sababu black ni rangi ambayo imetulia. Haihitaji kuweka vitu vingi, ni secondary color. Ni kama nyeupe, huhitaji kuweka mambo mengi. Kwa concept ndogo tu, lakini ndio imeonekana kuwa attractive kuliko zingine.
Sawa. Ni heshima kwa wachezaji wa zamani kuwepo ama concept ile ya majina yao kuwepo kwenye jezi ni heshima kwao.
Ni heshima kubwa sana kwao. Kwa sababu sisi kwetu bado hatujakuwa na utamaduni wa kutengenezea wachezaji masanamu nje ya viwanja kama vile ambavyo wenzetu wanafanya huko kwenye mataifa mengine. Wakina Thierry Henry wana masanamu yao nje ya uwanja pale, wakina Sir Alex Ferguson na masanamu yao nje ya uwanja, David Silva ametoka kwa sanamu lake na vitu kama hivyo. Zile zinakuwa ni heshima ambazo wanakuwa wanapewa. So likewise sisi huku bado hatujafikia hatua hiyo, kwa sababu kwanza hatuna viwanja vya kujengea hayo masanamu, alafu bado hatujaingia kwenye utamaduni wa kujengea masanamu wachezaji. Yanafanyika hivyo kwa wanasiasa, kwa mfano kama hivyo unaona la Nyerere na watu wengine, wanasiasa wengine. Ni kama vile ambavyo imekuwa ni heshima kwenye ule uwanja wa taifa pale kuitwa Benjamin William Mkapa, kwa sababu yeye ndo alizalisha lile wazo ambalo limekuja kukamilika katika minajili hiyo. So kwa wale wachezaji ambao walipitia Yanga hawakuwa na kitu kingine cha kujivunia kwa kile ambacho wameifanyia Yanga. Kwa kuwekwa ndani ya zile kits, manake the kit will, yani kit ile itabaki maisha yote. Kwa yote ambaye amenunua, manake atakuwa amebaki na ile kit na concept itabaki kuwa vile, na itabaki kuwa historically mwaka fulani wachezaji hao walikuwa kwenye jezi za Yanga, au jezi ya Yanga ya mwaka fulani ilikuwa na majina ya wachezaji hao ambao wamefanya kitu ndani ya club.
Sawa. Mtazamaji wa Wasafi Digital, baada ya Yanga kuzindua jezi, nikukumbushe tu kwamba wanafuatana. Tarehe 6 Yanga Day, tarehe 8 ya mwezi Agosti ni Simba Day. Je, Simba amechelewa kutoa jezi?
No, bado kwa sababu wana muda bado wa kutosha. Hatujaanza hata August Fest, bado hatujaianza. Na ile ni August 8. Kwa hiyo bado wana muda wa kutosha, isipokuwa wanatakiwa, for me, ukiniuliza ushauri wangu, labda kabla ya tarehe 2 au kufikia tarehe 2 wao wametoa, itakuwa vizuri zaidi. Kufikia tarehe 2 wao wametoa itakuwa vizuri zaidi.
Sawa. Nataka nikuchonganishe kidogo na wananchi na wenye nchi, yani Simba na Yanga. Kwenye jezi misimu mitatu, ukiambiwa utoe maxi over 100, nani ambaye alikuwa anambiti mwenzie katika misimu yote mitatu?
I think haina debate. Haina debate. Yanga wamekuwa best kwenye jezi kwa hii misimu mitatu. Wamekuwa best. Yani nazungumzia misimu miwili iliyopita. Sasa hivi msimu huu hatuwezi kuzungumzia kwa sababu Simba bado hajatoa kiti yao. Kwa hiyo misimu miwili iliyopita Yanga they have been best. Kuanzia ule msimu ambao walikuwa wanatoa jezi za ambazo kwa zina mstari hapa katikati, yani ule msimu wa kwanza wa GSM kutengeneza jezi pamoja na msimu huu ulioisha, Yanga they have been best. Ningependa pia jezi nyingi za vilabu saizi waanze kuweka concept kwenye jezi zao. So hichi ambacho wanakifanya Yanga ni wao wamefanya na concept zao. Kwa I wish hata jezi ya Simba inayokuja na yenyewe Iwe na concept kwenye ile jezi, isiwe tu plain. What's the concept of the jersey? Yani kwamba kuna kitu gani kinaelezea ndani ya Simba. Simba ni klabu ambayo ina history kubwa sana. Sitaki kuamini kama hawana history ya kuelezea ndani ya jezi yao. Yani history ya klabu ambayo wanaweza kaielezea kupitia jezi yao. Wanazo history nyingi sana, nyingi sana. Kuna makombe waliochukua, kuna hatua walizofika nini, kuna malejendari ambao wamepita. Wana vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikadescribe Simba ukielezea. So I would like to see hizo concept, yani hivyo vitu vinaingia katika masuala yao ya jezi na concept iwepo katika jezi kuliko rather than being plain. Na sio kwa Simba tu peke yake. I'm talking about vilabu vyote vya Tanzania. Hii hata Azam mwenyewe ningependa kuona concept kwenye jezi yao, ningependa kuona concept kwenye jezi za timu nyingi sana Tanzania, kama vile ambavyo wenzetu wanavyotengeneza jezi. Unajua wenzetu wakitengeneza jezi wanakuwa na concept ya jezi. Kuna muda mwingine jezi unaweza ukaiona wewe ni plain, lakini ile jezi inakuwa sio plain. Inaweza isiwe na kitu cha kueleza sana, lakini ikakwambia hii ni kutokana na tuna remember labda jezi ya mwaka fulani. Sio kama umeelewa. Ndio maana kuna wakati hapa katikati watu wengi walikuwa wanaona jezi sasa hivi ni kama zinajirudia za miaka fulani, miaka fulani ya nyuma. That's the concept, kwamba kuna miaka fulani labda miaka hiyo klabu ilifanikiwa sana. Sasa tuna remember vipi ule mwaka? Ni kwa kutengeneza kiti ambayo inaweza ikafanania na msimu ule. Kwa hiyo vitu kama hivyo, kuwepo concept. Tusiwe tu tumezindua jezi ambayo ina rangi na nini tu kafurahia mpangilio tu wa rangi. We have to have the concept ya jezi yenyewe.
Katika misimu hii miwili ya nyuma Simba jezi yao haikuwa na concept, eh?
Haijakuwa na concept, lakini hata Yanga ile jezi ya msimu wa kwanza chini ya GSM haikuwa na concept pia. Msimu uliopita ndo ameanza kuweka concept kwenye jezi na msimu huu ameweka concept. So perhaps inaweza ikawa ni mwendelezo, na ndio sababu labda waliamua kuchukua design kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kuna kuwa na concept kwenye kila jezi yao wanayotoa. So likewise kwa vilabu vingine vikifanya hivyo itakuwa ni vizuri zaidi.
Umeona kuwa na Kagera Sugar wamekamua.
Ule mua uko kwenye logo yao tu, lakini kwa mbali pia that's a symbol of the club. Yani tunasema ile ni symbol tu ya club, lakini kuna vitu vingine nje ya mua ambavyo vinaweza vikaielezea Kagera. Kwa hivyo navyo vinatakiwa viwepo. Na sometimes concept sio mchoro au matching ya nini inavyokuwa, hapana. Inaweza ikawa ni kitu kidogo na labda kimepita kama humu kinaelezea establishment ya labda club iliestablishiwa hivi, au huko ikaandika miaka yote ambayo club imechukua ubingwa au na nini na vitu kama hivyo. So kuna vitu vingi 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 ambavyo wao wenyewe wahusika wa vilabu wanajua. Ukimkuta mtu hata wa Mbeya City ukamwambia nipe historia ya Mbeya City, atakueleza vitu vingi kuhusiana na Mbeya City ambavyo wewe hujawahi kuvijua. So tunahitaji kuviona vikiwa vinaelezeka ndani ya jezi. Mtu anavaa jezi ya labda kama ni Mbeya City, unasema kuna kitu kikiona, unasema hiki kina symbolize kitu fulani kwa Mbeya City. Achilia mbali tu kuona rangi ya papo na nini, no. Kuna kitu gani within the jezi, yani inaeleza nini kuhusiana na club.
Kagera Sugar pia anarejea, walikuwa na jezi yao moja ya mazoezi ambayo ina simbo kama ya mitambo hivi. Je, unaweza kutafsiri mitambo ya kuproduce sukari?
Labda pengine labda ni kiwanda, inaelezea kiwanda kwamba timu imeanzishwa na kiwanda and whatsoever. Ndio hivyo inavyokuwa. Concept ndio kitu ambacho nakitaka kwenye jezi sasa hivi.
Asante.
Kwa utafika wakati tutaanza kushindanisha concept za jezi.
Bwana mtazamaji wa Wasafi Digital, tulikuwa tunatazama swala la jezi za Yanga. Tunasubiri za Simba ili sasa kuzipambanisha, lakini so far mpaka sasa hivi kinachoonekana wamefanya vizuri, na muda mwingine ili ujisifie umekimbia zaidi, lazima umtazame ambaye amekukimbiza. Mimi ni Heavyweight na sign out kama ilivyo kawaida. Tuendelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya Wasafi Media katika YouTube.